Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Kinondoni Moscow, na hii ni idara ya UKC TV, na leo kamera zetu zimetua mpaka maeneo haya ya gym ambapo anafanya mazoezi katika kuelekeza siku ya tarehe 30 maeneo ya Mwanza katika mchezo wa boxing ambaye atapigana na bondia mwenzake akitambulika kwa jina la Said Mkola. Na leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu tuone ni kwa namna gani amejiandaa katika kuhakikisha anaibuka bingwa siku ya tarehe 30 maeneo ya Mwanza. Na pambano hili mara hii limeandaliwa na Zadek HB Boxing Promotion, na mara hii tunaita Boxing Royal Tower kanda ya Ziwa, ni katika kuendeleza mchezo wa ngumi na huku kidogo utalii kuendeleza pale mama alipoishia. Na twende kumsikia yeye ana yapi ya kutuambia. Bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi mwana?
Full mzuka.
Ah, mzuka kabisa.
Naona wanao wamejitokeza kwa wingi hapo, vipi?
Unajua gym yetu hii lazima ukae na timu ya watu wengi sana.
Sawa.
Ya hapa ni kampani mazoezi kazi kazi.
Mara mwisho nakumbuka tulikutana pale Netherlands Hotel.
Yeah.
Ya, na katika moja ya mahojiano Said Mkola akajitamba sana, akasema mara hii anaenda kustafisha ngumi bwana mkubwa, kwa sababu wewe ni bondia mkongwe, lakini kwa takwimu bado upo chini. Unalizungumziaje hilo?
Ah, kusema ukweli kwamba mimi ni bondia mkongwe afu nakutana na mabondia wakali wengi. Kwa hiyo mimi bado ni mkali. Ina maana kama ingekuwa sio mkali hata Said Mkola asingenitaka. Kwa hiyo kwa mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimejiandaa vya kutosha, na pia napenda kumshukuru diwani wetu Wilfred Nyamwija kwa kunipa kampani kubwa ya kutosha. Blaza usichoke, nipe kampani sana mdogo wako, mimi ndo nawakilisha Kinondoni kama unavyowakilisha diwani wetu. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kwamba mimi niko vizuri, niko fiti, niko pamoja na timu yangu kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo Said Mkola maneno mengi sana naongea, afu mimi huwaga sipendi kuongea, mimi mtu mzima ujue sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Sasa
Kwa hiyo cha msingi kwamba yeye asubirie hiyo tarehe 30 awali maneno yake ndo yanapoishia pale. Kusema kweli, mimi nimejiandaa vya kutosha, niko fiti, niko chini ya kocha wangu mdogo wangu Doi Mawe au Doi Mieyusho, na vile vile niko na kocha wangu Master Stiba pamoja na timu yangu nzima, lazima ukae. Naamini niko vizuri na nitafanya vizuri na Kinondoni nitawakilisha kama kawaida. Mimi siku zote napataga mapambano magumu sana na mimi hapa ndo bondia ambaye ni bora ambaye napigana mabondia wakali hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini nilikotoka na napokwenda bado naendelea pazuri na niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anijalie tu uzima na afya.
wewe ni bondia ambayo unawakilisha Kinondoni vizuri sana. Kwa hivyo unakubaliana kauli hii kwamba ukipigwa, ikitokea kupigwa utaenda kustaafu mchezo wa ngumi?
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Haya maneno ya kusema kustafishwa ngumi ashai kusema Adam Kipenga, ashasema kuna mabondia zaidi ya 5, 6, 7, yani kama 10 hivi. Washazungumza watu tunamstafisha ngumi, tunamstafisha ngumi, mwisho wa siku wao ndo wanasanda. Kwa hiyo cha msingi cha kusema maneno yapo tu, lakini vitendo ndio vinatakiwa vifanyike.
Lakini pia tunaweza tukaona watu wanatumia maneno na vitendo vyao vizuri kabisa, kwa sababu nakumbuka hata siku ile alisema kwamba mara hii amekuja na ngumi mpya inaitwa Mnyelenyeso. Ni ngumi ambayo alipigana Morogoro, alimpiga mtu mpaka atapika, lakini mara hii amesema haja zote zitakuwa hapo, haja ndogo na haja kubwa zote zitakuwa sikio, badala kule kumtapisha mtu, mara hii itakuwa kazi zaidi.
Kwa mimi hapa upande wangu nahisi kama anajizungumzia yeye. Ina maana yeye ndo atayarisha afu atakunya.
Alizungumza kwa maana itamrudia au vipi?
Tena yeye atakunya yani. Sio uongo. Yaani hiyo maneno anazungumza yeye ni kumaanisha kwamba anajizungumzia yeye.
Kwa open password utakuja nazo siku hiyo ama?
Kwa hiyo sikufichi kwa mimi nakwambia ukweli siku hiyo. Mimi hapa anachozungumzia kwamba mimi sijui nitakunya nitayarisha, lakini siku hiyo muwepo na muone nani atayarisha, au sio bwana?
Sasa.
Mimi sikufichi kauli maneno, lakini vitendo ndio vinatakiwa.
Sasa.
Mimi nitamuonyesha vitu, mimi siongei sana.
Kweli.
Sawa sawa, kazi kazi.
Wewe mpaka sasa hivi una mapambano mangapi bwana mkubwa?
Mimi mpaka sasa hivi na mapambano chini ya kama 70 na kitu hivi. Na kama 72, 73. Yeah.
Kwa kutokana na experience yako unahakikisha sikio mashabiki zako wanaahidi ushindi kabisa na wilaya ya Kinondoni nzima.
Yaani mimi sikufichi kikawaida kwamba mimi bado, yaani mtu atakayekuja kunistopisha mimi nicheze ngumi labda Mwenyezi Mungu, lakini kama mimi bado nipo hai nitapigana mpaka nitakapokuja, yaani mpaka mwisho nitasema bana hapa mimi mwisho, lakini bado niko vizuri.
Sasa.
Afu sasa hivi Watoto wadogo wanajichanganya, wanasema mimi nimezeeka. Mimi sio mzee.
Sasa
Mimi nimeanza ngumi muda mrefu, nimeanza kucheza msumano muda mrefu, au sio? Mimi ni mkongwe, lakini sasa hivi ndo naona kama nazidi kwa kijana. Ushaelewa? Kwa sababu vitu vingi ninavyo, experience ngumi ya ngumi nyingi ninazo, ushaelewa? Na nishakutana na vyama vingi. Au sio bwana? Kwa hiyo yule mtoto wa juzi kazi anayo.
ukimtazama bondia ambaye mnamuona kila siku akifanya mazoezi, unadhani siku ya tarehe 30 ataweza kupambana vizuri na Said Mkola na kuhakikisha anawakilisha vizuri jimu yenu na wilaya nzima ya Kinondoni?
Kwa Chichi sisi hatuna pressure naye. Kwa sababu ni brother ambaye tupo naye muda mrefu na tunafahamu uzoefu wake kwenye mchezo huu. Kwa hiyo hatuna pressure na hilo, kwa hiyo tuna 100% ya kumpiga KO mtoto.
100% kumpiga KO.
Mapema sana.
Kwa siku hiyo tukiona pambano, naona pambano la uzito wake kabisa, yani katika raundi ya kwanza kwanza ama ya pili ama ya tatu hatofua dafu kabisa.
Yaani kwa tunavyomjua Chichi, yani kazidi sana labda ni raundi ya pili. Lakini hata ya tatu afiki.
Ikitokea amewaangusha bwana mkubwa itakuwaje siku hiyo?
Yaani mchezo lakini hawezi, yani tuna 100% kwamba hana hizo tekniki za kumwangusha Chichi.
Bwana, umesikia mashabiki zako wanakuamini siku hiyo utaenda kuwakilisha vyema kabisa jimu hii na wilaya ya Kinondoni. Natumai hautotuangusha.
Yaani nikwambie kitu, yaani hapo ananiamini kwa sababu ananijua mimi kazi yangu nini, alafu na mimi hapa naheshimu sana kazi. Alafu pia wanaheshimu sana nikiwa kwenye ulingo na wala siwezi kusema na mdharau bondia yoyote. Bondia yoyote ambaye anajijua yuko vizuri kucheza na mimi, kwa hiyo na mimi nimkazie. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya kwamba yule dogo kaongea sana, lakini mimi nasema hivi, atatamba pande zake. Pande za kwangu mimi Kinondoni hawezi kutamba kwa sababu wengi waliopita na kupita mikono yangu mimi hawajatamba, wakina Bibu Pengo, sio wakina nani, wakina Nasibu, wakina nani, wote hawakutamba. Au sio? Na mimi nimepiga na mabondia wakali sana, yeye bado. Yaani mimi nimepiga na bondia wakali, yeye bado. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya kwamba amedandia treni kwa juu.
Amedandia treni kwa juu, sio kwa mbele tena.
Yeah, kwa juu.
Una lipi la kumwambia kama akipata nafasi ya kukutazama ili akae tayari katika kuendelea siku ya tarehe 30?
Tu mimi la kumwambia kwamba hiyo treni aliyodandia kwa juu, aangalie tu asianguke, akianguka ataangukia vibaya sana, yaani anaweza kafa.
Anaweza akafa kabisa, kwa inabidi makini.
Kwa sababu treni ipo kwenye mwendo mkali sana. Kwa hiyo afya yuko juu. Wewe unafikiria atashukaje?
Unasikia bwana mkubwa, treni ipo kwenye mwendo mkali, kwa angalia usije kaanguka vibaya ukaangukia pua.
Alafu na vitu vingine pia anasema sio ananipiga ngumi, sio nitaalisha, sio nini, sio nini, anajifanya kama Mandonga. Mimi si mwigi Mandonga wala sipende kumiga mtu.
Sasa
Ange yeye azungumze kitu anachokijua yeye katika boxing.
kweli kabisa.
Ila mimi nakwambia hivi, oya tarehe 30 utokee tu kwenye lingi, kwa sababu mara nyingi sana mabondia mnasema mnamtaka Chichi, afu mwisho wa siku mnasema oh mara sio naumwa sio nini. Yaani no kuumwa, kazi kazi.
Bwana Said Mkola, umemsikia bwana akisema bwana Miyeyusho amejiandaa vizuri kabisa. Siku hiyo jiandae, usiumwe, usifanye chochote na hakikisha hutodandia treni kwa juu. Na huyo muda wote ni alikuwa Francis Miyeyusho akisema hapa na pale katika kuelekea siku ya tarehe 30 maeneo ya jijini Mwanza katika pambano lake hilo ambalo tutapigana kama exhibition. Na hapa tulikuwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tumejumuika pamoja katika kuhakikisha tunayapata yote ambao tulikuwa tumeyatarajia. Na mimi muda wote ulikuwa el kapitani wako Hashim Aman Jecha ambaye nilikuwa nahodha. Pia bila kusahau tunadhaminiwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali jijini Dar es Salaam, iwe karate, iwe boxing, iwe Muay Thai, iwe football, iwe netball, iwe tennis. Wana vifaa mbalimbali na vya expensive sana ukiangalia katika ukanda huu. Wanapatikana maeneo ya Uhuru kabisa, karibu na mkabala na jengo la China Plaza. Fika hapo ujipatie huduma kabambe kabisa. Pia unaweza kutembelea katika kurasa zao za Instagram as Alpha Key Fitness Store. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutosahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV, kwa sababu wewe ni sehemu ya familia yetu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya poa sana. Na mimi sina mengi, nikutakie usiku mwema. Alamsik, bye bye. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Bwana, shukrani sana bwana. Oh, wanangu, shukrani bwana, pamoja sana wazee.
Kazi kazi. Kazi kazi.
Poa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.